Kwamba wewe na Whozu mlikuwa mna tofauti na ukasema kwamba unataka Whozu akuombe msamaha katika media na amefanya hivyo. Je, na kwanza tunataka tufahamu uliona na je umemsamehe?
Na pia jana pia amezungumza kwamba mmeamaliza na hamna tofauti tena.
Ameomba msamaha? Tumemaliza.
Yeah. Na ulidai kwamba umeunfollow wote wale kwa Whozu na mmoja kati ya watu wake wa karibu, na wazungumzia Fred Vunjabei na vitu kama hivyo.
Kwanza kabisa mimi Whozu hajanitafuta. Sijawahi kuongea naye. Tangia kipindi hiko ambao aliniombaga msamaha, alivyofanyaga interview yake ya kwanza akaomba msamaha, akaja kufanya nyingine. Unajua mtu anakuomba msamaha leo afu kesho anafanya hicho hicho. Hajawahi kunitafuta. Sina ukaribu naye wa aina yoyote, na pia sina ukaribu na mtu yote ambaye yuko karibu naye pia. Yaani hakuna mtu ambaye anamzunguka yeye ambaye yupo karibu na mimi. Na pia kitu kimoja kwa Whozu ambacho anatakiwa afahamu ni kwamba mimi ni mama. You understand? Mimi ni mama, mimi ni mwanamke, mimi ni dada wa watu, mimi ni mama wa watu, mimi ni yani na ndugu. You understand? Same case kama yeye alivyokuwa, sidhani kama atapenda kwamba kila siku asikie mama yake anaongelewa katika interviews. Same case pia sidhani kama atafurahia akiona dada yake anaimpenda sana kila siku kuna mtu tu anamuongelea ongelea kwenye interviews. Same case pia na mama mtoto, sidhani kama atafurahia mama mtoto wake pia kila siku akiwa anaongelewa katika interviews na mtu. Mimi nishasema muda mrefu tu sina issues naye kabisa. Alifanya vitu na nikasema katika media kwamba kwa sababu hakunitukana ama hakuniongelea vibaya katika njia ya mimi na yeye, like face to face ama kwenye messages, alienda katika media. So na yeye aende huko huko kwenye media akaombe msamaha. Na pia sio lazima kupatana na mimi, you understand? Sio lazima yani awe karibu na mimi, sio lazima tuwe washikaji. So hatuna yani
Okay. Chanzo ni nini hasa? Maana stori zinazosemekana ni kwamba wewe ulikuwa na beef before na Tunda. Kwa hiyo stori za mjini zinazungumzwa hivyo.
Mimi kwanza, katika kila binadamu ambaye ananifahamu anajua mimi siwezi hata kuongea sana. Kwa bifu yani do sijawahi kuwa nayo. So alafu kama ningekuwa na bifu na huyo ulomtaja, basi yeye ndo angekuwa anafanya interviews. You understand? Isingekuwa hivyo.
Sawa, Hamisa umezungumza swala la Whozu kwenda kuomba msamaha katika media na amefanya hivyo.
Isinge.
Tunataka tufahamu wewe umethibitisha huu msamaha tayari ameisha,
Mimi sijaona. I haven't seen. Sijaona, my dear. Siku nikiona nitajua, but sijaona.
lakini sisi tumekujuza hapa tayari amefanya hivyo.
You have to show me. If you have the video, show me. I haven't seen.
Kwa hiyo unachohitaji ni kuona.
Okay.
Sijaona sasa.
Sawa.
Kama nilivyoona hizo interview zake alivyokuwa anaongea mambo mengine, hiyo sijaona. Yeah.
Pengine labda haujaona, lakini kupitia press ambayo hivi Whozu alifanya hivi karibuni, yeah, of course.
Alifanya press eh?
Yeah.
Oh.
Alikiri kwamba mmeamaliza na vitu vingine kama hivyo.
Oh. Okay.
Kwa hiyo ina show up kwamba yeye hataki matatizo tena na wewe. So far, wewe uko tayari kumsamehe na ushikaji ukaendelea na maisha mengine yakaendelea?
Nikijua msamaha wake uko genuine. You understand? Kama yani yuko genuine na anachokisema, hakuna shida. You understand? Yeah. Nikijua kama yuko genuine kabisa, yani anamaanisha anachokifanya, haya.
Bado mnaendelea na point hapo hapo kwenye.
Okay,
Kwa nini unataka Whozu akuombe msamaha katika media? Kwa nini msifatane nyinyi kama nyinyi mkaombana msamaha yakaisha?
As nilivyosema mwanzoni, hakunifata akaniongelea vibaya, akanisema vibaya, hakunitumia message ya kashfa, wala hakuniambia mimi kama tuna tatizo lolote. Yani mimi nilijua kwamba kumbe tuna tatizo kwenye media. Kwa hiyo kama you are, nasemaga kwamba kejeli zako zinabidi ziwe na sauti kubwa. Yani msamaha wako inabidi uwe na sauti kubwa kama kejeli zako. Yani that's how I roll. Kwa hiyo kama ningekuwa nimemkosea, alipaswa nifuate. Kama ni matusi angenitukana. Kama ni kusema tu kikawaida pia angeniambia. You understand? Mimi nikiwa na mtu kama mshikaji wangu, ukinikosea nitakutafuta na nitakwambia umenikosea hata kama ninakasirika.
Naweza nikaongezea kitu kidogo hapo Roja? Aya, imekuwa ni tofauti sana. Mi najua watu wengi washauri kuongelea kwenye mitandao na tena ni vibaya, sio kama Whozu. Nataka kuangalia hapo kujua kwa nini Whozu amekuwa amekaziwa sana yeye.
Watu wengi walioniongelea kwenye mitandao, wengi wao hatuna ukaribu nao. Wengine siwafahamu, wengine sijawahi kukutana nao, wengine nawaona tu kama nyinyi mnavyoona katika mitandao. Unajua, just because we're in the same cycle haimaanishi kama sisi ni Ni washikaji. Tunaweza tukawa tu katika same industry moja na bado tukawa washikaji. Whozu mimi alikuwa kama mdogo wangu. You understand? So that's the difference. Yeah.
Okay, nadhani tutakuwa tunaweza kwa kwenye Whozu.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.